Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya dadangu Mariam Azan Mwinyi kama ifuatayo. Hatua zilizokuwepo ni kwamba taasisi mbalimbali nchini mwetu ambao ofisi ya makamu wa rais ndio mratibu zinawasilisha nia hiyo, na bishowe mchakato huo unaenda sasa katika mfuko huo. Mwisho wa siku ni kwamba taasisi hiyo baada ya kupata mchakato utapokamilika basi inakuwa imekidhi viwango. Hata hivyo kumekuwa na changamoto katika mchakato huo kwa sababu zaidi ya taasisi sita tumezozipeleka hivi sasa bado hazijafanikiwa. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi hii kubwa ya kuhamasisha jinsi gani wenzetu waweze kukubali maombi yetu kwa lengo kwamba taasisi zetu ziweze kunufaika. Mheshimiwa Spika, upande wa swali la pili, ni kweli upande wa Zanzibar kuna changamoto kubwa za kimazingira. Hata hivyo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais inaendelea kushirikiana kwa dhati, na naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge ni kwamba hivi sasa tunatekeleza baadhi ya miradi. Kwa mfano, ukienda kule Sipwese Pemba tunajenga ukuta pale wa bahari, ukienda Kaskazini A, maeneo mbalimbali. Na naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge ni kwamba juhudi hii tutaendelea kushirikiana, lengo kubwa pande zote mbili za Muungano ziweze kupata fursa ya miradi ya maendeleo hususan katika sekta hii ya mazingira. Asante sana.